Ya, lakini ametoka kuposti akasema kwamba saizi hatumii P2 na vitu kama hivyo, anatamani mtoto mwingine.
Wanawake wengi bwana hapa lika lile hawashiki bwana mimba bwana. Hawashiki mimba bwana wanawake lika lile bwana. We kwenda huko. We.
Kajala hawezi kushika mimba.
Ah, hawezi. Ah, shike sasa tuone, angeshika basi.
Si yuko tayari?
Yuko tayari kivipi? Umri ushaenda bwana wewe. Nani atakuzaa mzee? Yaani wewe mtoto wako afika miaka 10, wewe ndio umefika miaka 50. Ah, hakuna. Kashamaliza ule mayai yake yote. Ah, zai Kajala nisifiche. Ah, muda huo kwanza kuzaa. Maje Kajala hata kupushi hawezi sasa hivi. Labda kama akibeba wewe, kuzaa achia kina Lulu ndio eji yao sasa hivi. Mtoto wake ule Paula ndio eji yake kuzaa. Ah, wewe kwenda huko miaka 48 ushike mimba. Nenda huko miaka 48 ushike mimba. Ya zingatie tu gym. We! Famasiala makolesterol ja pale. We kwenda huko. Natamani kuzaa kubabeki. Wengi wanatamani kuzaa. Kizalio kipo. Yaani shida sio kwamba kile kitu wa mtoto. Ah, yaani kile kizalio chenyewe kipo. Famasiala ni kizalio kimechoka.
Niva leo unamkataa tena, unamkataa kabisa.
Nasemaje kizalio kimechoka.
Mtazamaji wa Bongo Touch bana, mara ya mwisho Niva alituambia kuhusiana na akawa anatuibia siri kwamba hili penzi ambalo tulikuwa tunaliona lina trend kwenye mitandao ya kijamii, penzi la Harmonize pamoja na Kajala, akawa ametuambia kama litavunjika na akawa ametupa kodi fulani fulani. Sasa limevunjika, sisi tukaona tumtafute tena kwa sababu vyanzo vimekuwa ni vingi, kila mmoja amekuwa akitoa chanzo chake, anasema sababu ni hii, sababu ni ile, kwa sababu Niva pia ni rafiki wa Kajala na Kajala tunafahamu ni Bongo Movie na vitu kama hivyo. So tuko naye hapa. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch. Bwana Niva, inakuwaje?
Bwana poa ndugu yangu. Heri ya mwaka mpya kwanza.
Kwe umevuka.
Nimetoboa mwanangu, nimetoboa.
Sema mwaka umekuwa na mambo mengi sana.
Yeah, mwaka umekuwa na mambo mengi sana, of course. Mwaka umekuwa na mambo mengi na una vitu vingi pia vya mafanikio mwaka huu.
Oh, mwezi wa kwanza tushafanikiwa.
Yaani mwezi wa kwanza watoto wanaogopaga Januari. Mimi Januari tu tayari nishamaliza kila kitu. Ada za watoto, mambo ya sio makodi kodi, ma vitu mengine. Tushamaliza tayari kila kitu. Ni mwezi wa kwanza ambao watu wanaogopa. Mimi kwangu mwezi wa kwanza umekuwa ndo na neema zote. Ni kama mwezi wa 12 tu kwangu. Yeah.
Sasa Niva bana, ulitupa kodi. Kuna vitu ulituambia, unajua zile kuhusiana na penzi letu ambalo lilikuwa ni penzi ambalo linatikisa, na wewe pia ulikuwa unalikubali na ulikuwa pia unaunga mkono kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hatimaye wakaachana, wameachana. Niva, wewe ulikuwa unafahamu nini kuhusiana na hili penzi?
Lile penzi kwanza kabisa ni penzi ambalo alikuwa liko real. Na ndio maana niliongeaga mara ya kwanza kwamba unaweza ukawa uko na mtu unampenda sana, alafu mapenzi yakaja yakaingia dosari. Yakishaingia dosari, mkisema mnarudiana, ina maana hata kama ni shuka ushaitia doa, it means kwamba haliwezi likatakata kawa vile vile hata kama ukiweka jiki. Kwenye dosari pale pale pia pataendelea kuwa na dosari vile vile. Si umeelewa? Kwa hiyo ni penzi ambalo kiukweli lilikuwa na mbwembwe nyingi, kwa sababu nilikuwa naona anguko lake linakuwa liko wapi. Of course Yamo anatakiwa atulize akili, atafute mwanamke ambaye yeye anaweza akaa yuko naye sahihi. Na ili aenjoy penzi lake, asitafute mwanamke ambaye tayari ni famous au tayari ni star au tayari ni mtu maarufu. Yaani atafute mtu ambaye wa kawaida tu, amtoe huko kijijini huko. Nilimwambiaga mimi Amo, tafuta mwanamke, mbona vijijini kuna wanawake wengi wakali. Hao unaona wao kina wanashobokea shobokea wote kutoka vijijini. Kajala hajazaliwa Dar, sikufiche. Hajazaliwa Dar es Salaam yule. Yule mtoto kazaliwa huko Shinyanga, sio Mwanza, sio wapi, kanda ya Ziwa. Lakini mbona kaja mjini hapa watu kina Mpifa wamempiga piga maomo nini, wamemsugua sugua kidogo na majiki, picha picha mablush pia na nini, kawa yuko fresh kama vile wanavyomuona. Kwa hiyo na yeye ana uwezo wa kwenda kuchukua mwanamke sehemu yoyote tu ile. Wanawake wazuri wako wengi. Akaja naye akampiga sop sop kidogo, piga malimao pale, ondoa shombo, kata kata shombo, unajua zile. Mwisho wa siku mwanamke akatikisa tu mji, kwamba akaonekana mwanamke wake, na bado akaenjoy penzi lake.
Wewe unataka kusema kwamba Kajala hakuwa sahihi kwa Harmonize?
Hakuwa sahihi hata kidogo. Hakuwa sahihi. Wewe mfupa umemshindwa fisi, wewe mbwa utauweza bwana? Sisi wenyewe tumeinua mikono juu pale. Kwamba ikichuma namba nyingine, asa yeye anakiwezea wapi? Kwa maana kahangaika mtoto wa watu mavogi, kisa tu nilimwambia Kajala vogi na akamnunulia kweli mivogi. Kaona maneno ya Brother Niva hapa, acha niyatumie haya, huyu nikimnunulia vogi atatulia. Kaeka mabango, kaeka ma vitu kibao, zile hela si bora tu angemtumia hata bi mkubwa wake, zingemsaidia.
Ulikuwa unaenda kupeleka sehemu afu bado unaendelea kutukanwa. Matusi yale sio mazuri. Hivyo yani.
Niva, unajua mpaka saizi kila mmoja amekuwa akizungumza sababu zake. Wengine wanasema sijui alifumaniwa, sijui alitoka na binti fulani ambaye alicheza naye kwenye wimbo fulani. Kila mmoja amekuwa na sababu zake. Niva, unaweza ukatuibia
Hiyo wala sio sababu hiyo. Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Asikudanganye mtu. Hiyo sio sababu.
yani Harmonize kutembea na
Yaani hiyo sio sababu kabisa. Watu wangapi humu bwana wameoa na majumba yao humu na michepuko babu? Yeye mwenyewe atakuniambia Kajala kuwa na michepuko.
kipindi yuko na Harmonize?
Unataka kuniambia kuwa na michepuko?
Ni ngumu kaka.
Ah, vigumu kivipi? Huyo Beyonce yenyewe ana michepuko kwa Marekani, sembuse Kajala sio na michepuko nani? Au Harmonize sio na michepuko nani? Ma video vixen ni visu wewe, asikudanganye mtu. Unakutana na video vixen babu kasimama. Unajiuliza sio mtoto au vipi? Nipite au nikae? Na mwanaume hawezi kulizika na mwanamke mmoja, asikudanganye mtu. Yaani hiyo uwazi kabisa. Wewe kuwa na mwanamke mzuri kama malaika, lakini bado sisi wanaume ni watu wa kuchiti tu. Huwezi kula mboga moja kila siku shehe. Huo ni ukweli. Huwezi kula mboga moja kila siku. Utataka kidogo umix maharage, matembele kidogo, mchicha, bamia, ndo maisha yako hivyo. Ili penzi nyumbani likolee lazima kidogo nje kwa kuna vimtu. Nadhani utakuniambia wako milioni 31. Unataka kuniambia vipi sasa? Na sisi wanaume tuko milioni 30 na kuna wale walio left wale. Unajua wale walio left katika wanaume na wamehesabiwa huku kwetu, lakini nadhani sisi tuko wangapi? Sasa utakuniambia wale mahitaji yao utakizi hakizi nani sasa? Wao waje hakuna sasa hivi. Sasa hivi ni chapa ilale, nipe nikupe chako, tembee, mambo yasiwe mengi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba pale bwana, sababu wala sio hiyo, sababu sio kuchiti, sababu sio ni nini. Kajala hakumpenda ule mtoto.
Tena
Hakumpenda ule mtoto. Mimi ndo nakwambia. Hakumpenda ule mtoto, na pia alipenda kutumia nguvu kinyama. Ila si umeona wale wapumbavu walivyo. Na waita wapumbavu mimi. Usikute huko wanaibiana ibiana. Wanakutana kiwizi wizi. Ukishamzoea umemzoea tu mwenzio. Usikute wanaibiana. Mimi nawaambia ni kweli, ipo siku mtakuja kuwafuma hapo pamoja pap. Wanatoka hoteli ama otherwise mtu katoka ghetto. Mimi ndo nakuchana. Hapo tunajua wameachana lakini wanaibiana ibiana. Vimeseji message tu sio kama one follow kama one follow ile ile Insta tu. Kikawaida kawaida huko mazungumzo yao unayajua. Si umeelewa? Unachoshangaa wakaanza kuibaiba hivi, wanaibiana ibiana trap, ukaenda kwa huyu kimya kimya watu wasijue, ukaenda kwa huyu kimya kimya watu wasijue. Si wana michezo wanaicheza, si michezo gani? Wanajua wenyewe. Kuna michezo wameshazoeshana wale. Mbwa.
michezo gani?
Wanajua na wenyewe kuna michezo washazoeshana. Na kama umeanza kucheza ile michezo kuachana ngumu.
Michezo ya
Wanajuana wenyewe, kuna michezo wale washazoeshana wale. Yao yao. Yeah.
wengine wanadai alipigwa
Nani ampige mwenzie sasa?
ama walimpiga makofi Kajala na vitu kama hivyo.
Lile Kajala aliona lile lisukuma lile suli nyamwezi lile likikasirika lile ndani, ndugu yangu lile ni kama lile kama lile roboti unalipiga piga vipi lile? Mimi sija kusikia historia ya Harmonize kama kampiga mwanamke. Mimi ndo mpigaji, mimi we nakubabua hata na mawe kubabe kuletea ujinga. Lakini mimi sija kusikia Hamo kampiga mwanamke. Niwe muwazi. Sijui kama anapigaga watu kimya kimya, kwa mimi sija kusikia Hamo kama anampiga mwanamke. Mimi ndo nasifika kupiga wanawake. Mimi nabunda kana napiga mwizi ukiniletea mambo ya kijinga.
Niva, ni sababu ipi ambayo imekufanya useme kwamba Kajala hakumpenda Harmonize?
Kwa sababu hata kikawaida unaona tu. Sio mpaka eti useme tu eti unataka tena uende darasani tena ufundishwe. Kikawaida si unaona kabisa ngoma iko wazi ile pale kabisa. Unaona kabisa ile pale tayari. Yaani unaona kabisa wazi. Kwa sababu hata kuendana hawaendani. Unajua Kajala anatakiwa lipale jitu li giant lile kama kina Jay-Z huko. Mi Busta Rhymes ile mijitu mikubwa mikubwa menzie.
Kibongo bongo hapa.
Ah, kibongo bongo hakuna. Kibongo bongo hakuna. Ndio maana dogo kaforce hadi kaeka bango, ngoja nishushie kidogo. Paso tangazo ni kinywaji changu ninachokipenda tu. Lakini kiukweli kabisa kibongo bongo hakuna. Hakuna. Kuna wanawake Tanzania, mimi nasema kabisa nyinyi hamfai hata kuwa na wanaume wa Kitanzania kwa sababu majanti yale hayapo. Kuna ireneuwoya, kuna yule pale yule Kajala, kuna lilozinda huko. Je, ile midada ni mikubwa. Ila hata kitanda cha 6 kwa 6 hayafai yale. Ununua kitanda cha 8 kwa 12. 5 kwa 6 yule ndo unazidi kumbana. Unaona kabisa mwanamke hapa bila AC huyu hajalala. Sasa tunaenda kumleta ghetto tena mwanangu, feni iende huku igeuke mpaka igeuke uje yule pepo huku tena akashaondoka.
Kashaloa.
Ah, akashaloa. Na ndio maana alimuimba ameloa. Analoaga yule.
Sasa Niva, wewe umemshauri Harmonize atafute binti huko kijijini amlete mjini na vitu kama hivyo.
Atakuwa na heshima huyo binti. Kwanza hatoamini kama yuko na hamu. Pili, atakuwa na heshima. Tatu, atatulia kwa sababu ajua yuko kwenye maisha mazuri. Akifikiria kwao mpaka korosho zinini sio mabibu yaanguke wasage juisi, atakuwa na adabu. Kingine nyumba ya kwao kama yuko na kwenye AC nini ma swimming nini nini mindinga, atatulia na kizazi mwanamke atakiachia chote. Lakini pale mzaaji hayupo pale.
Kajala lakini ametoka kuposti akasema kwamba saizi hatumii P2 na vitu kama hivyo, anatamani mtoto mwingine.
Na nani sasa anatamani huyo mtoto? Haja azae na wewe sasa. Akaja atazana mbugila mbugila kwangu pakavu. Hapana.
Sasa Harmonize yule.
Ah, sasa kule sasa kwa nakula P2. Sasa mtu anakwambia sasa hivi hatumii P2. Ina maana ni watu ambao hawatumii kinga hao. Na sijaona post yao hata moja kama wameenda hospitali kupima. Yaani kuna vitu vingine hivi watu wanajilipuaga. Anyway, tuachie.
Kwa Kajala aliona kama kuzana Makonda haiwezekani kabisa.